Serikali yaelezea dhamira yake ya kuiwezesha sekta binafsi kutekeleza majukumu yake kwa urahisi na ufanisi ili kulipeleka taifa katika uchumi wa kati ifikapo mnamo mwaka 2025. Balozi wa Denmark nchini Enel Jensen amewataka Watanzania kutumia vyema haki yao ya kidemokrasia na kuchagua viongozi wanaoamini wataweza kuwaletea maendeleo. Katika michezo, wadhamini wakuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kampuni ya Vodacom, wamekabidhi vifaa vya michezo kwa timu zote 16 zinazoshiriki ligi hiyo inayotarajiwa kuanza Septemba 12. Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umzima na buheri wa afya. Fred Mwanjala nakukaribisha kwa mara nyingine katika kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Karibu. Rais Jakaya Kikwete ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Biashara TNBC amesema dhamira yake ni serikali kuiwezesha sekta binafsi kutekeleza majukumu yake kwa urahisi na ufanisi, hatua ambayo amesema itasaidia kulipeleka taifa katika uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025.
Rais Kikwete amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mkutano wa 8 wa Baraza la Taifa la Biashara TNBC, ambapo amesema ili kufikia malengo hayo ni lazima suala la uwazi na uwajibikaji litekelezwe kwa pande zote mbili. Amesema mkutano huu unatoa fursa ya kutathmini mikakati iliyowekwa katika mkutano wa 7 ikiwemo kukuza utalii, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni uimarishaji wa mazingira ya biashara kwa ukuaji endelevu.
That the Tanzanian economy is on a strong macroeconomic footing. There are dozens of reviews and reports to attest to that. Numbers tell it better. For a decade, the Tanzanian economy has been growing at an average rate of around 7%. Inflation has maintained its single digit between 4 and 6%.
Mwenyekiti wa kamati ya utendaji TNBC Balozi Ombeni Sefue amebainisha kuwa huu ni mkutano wa mwisho kwa Rais Kikwete, ambapo amesema baraza hilo litaendelea kutekeleza mikakati iliyowekwa chini yake, huku akiainisha baadhi ya changamoto zinazotafutiwa ufumbuzi katika mazingira ya biashara, kwani pamoja na taratibu za utoaji wa leseni, ulipaji wa kodi na namna ambavyo serikali inajibu hoja za wafanyabiashara.
Ni maeneo mengi, kwa mfano taratibu kwa mfano za kutoa leseni, utaratibu wa kulipa kodi, kiasi gani serikali inajibu hoja za wafanyabiashara, kiasi gani wafanyabiashara nao wanaweza kufanya zaidi, kuweka mazingira ya kuingiza wafanyabiashara wengi zaidi. Kwa hiyo yote haya tumeyatizama.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Asante sana Beatrice Eric. Bado tunasalia jijini Dar es Salaam ambako tunaambiwa na kumradhi, si Dar es Salaam, tunakwenda huko mkoani Mtwara ambako tunaambiwa kwamba mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi John Magufuli amewahakikishia wananchi wilayani Masasi kwa ahadi anazotoa zitatekelezwa, ikiwa ni pamoja na kero ya miundombinu ya barabara yenye urefu wa kilomita 200 kutoka Masasi Newala Tandahimba hadi Mtwara inajengwa kwa kiwango cha lami. John Kasembe anaarifu zaidi.
Mgombea huyo ametoa kauli hiyo mara baada ya kusalimiana na wananchi wilayani Nanyumbu, ikiwa ni mkutano wake wa kwanza akiwa mkoani Mtwara. Akiwa katika viwanja vya Boma wilayani Masasi mara baada ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani Mtwara kutoa salamu za maelfu ya wananchi waliohudhuria mkutano huo wa kampeni, mgombea urais John Pombe Magufuli amewaomba wananchi hao kutoa ushirikiano katika kuhakikisha wanashiriki kupiga kura itakayomsaidia kutekeleza majukumu yake ambayo ni kati ya ahadi anazozitoa.
CCM oye! Magufuli oye! Wakupe kura zao. Kwa hiyo tunaomba kwa hisani yako, wanakusubiri wewe hapa. Karibu sana mheshimiwa mgombea.
Masasi kuchere. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wa Masasi, kweli sina cha kuwalipa. Mkusanyiko huu unaonyesha kwa jinsi mnavyonipenda na kukipenda Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, Ninafahamu kuna ishu ya barabara ya kutoka Masasi kwenda Mtwara kupitia Newala. Tumeshafanya upembuzi yakinifu, tumeshamaliza usanifu, sasa hivi tumeshaitangaza tenda, nayo tutaitangaza itandikwe kwa kiwango kwa lami.
Kampeni ya mgombea urais John Pombe Magufuli inaendelea mkoani Mtwara ambapo atafanya mikutano katika wilaya za Newala, Tandahimba na Mtwara mjini.
Kipindi kilichopita wabunge wote wa majimbo mkoa wa Mtwara walitoka CCM. Tunaomba rekodi hiyo safari hii tuendelee nayo.
Msituchanganyie sukari na malimau.
Niwaombe sana tena sana, siku ya tarehe 25 mwezi wa 10 2015, tusifanye ajizi, tusifanye makosa.
Nikiripoti kutoka Masasi mkoani Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Channel 10.
Asante John Kasembe. Tunarejea jijini Dar es Salaam ambako tunaambiwa kwamba mamlaka ya hali ya hewa TMA imewataka wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya mvua kubwa zinazotarajiwa kuanza hivi karibuni sehemu mbalimbali nchini ambazo imesema zinaweza kusababisha mafuriko.
Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania Agnes Kijazi amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa mvua hizo za wastani wa juu zinazotarajiwa kuanza kunyesha mwezi Oktoba mpaka Disemba mwaka huu zinaweza kusababisha athari mbalimbali ikiwemo hali ya unyevunyevu wa udongo kupita kiasi itakosababisha uharibifu wa mazao, ongezeko la magugu na magonjwa ya mimea, na hivyo kuwataka wakulima na wafugaji nchini kuchukua tahadhari za kukabiliana na mabadiliko hayo ya hali ya hewa yatakayojitokeza. Mkurugenzi mkuu huyo amesema kuwa miongoni mwa athari nyingine zinazotarajiwa kujitokeza kutokana na hizo ni pamoja na magonjwa ya milipuko yanayotokana na uchafuzi wa vyanzo vya maji na kutuama kwa maji.
Na kwa ajili hiyo basi, wakulima wanashauriwa kuandaa mashamba na pembejeo mapema pamoja na kuzingatia ushauri wa wataalamu wa kilimo kwa matumizi sahihi ya ardhi na mbegu katika kipindi hiki ambacho tunatarajia mvua ambazo zitakuwa ni za juu ya wastani. Lakini hata hivyo, kulingana na ushauri ambao wataupata kutoka kwa maafisa ugani, ni wakati mzuri pia wa kuweza kuotesha yale mazao ambayo yanahitaji maji mengi ili kuweza kuongeza mavuno.
Aidha, mkuu huyo wa Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini amezitaka mamlaka husika na sekta mbalimbali kama mamlaka za miji kujipanga na kuchukua hatua stahiki za kuhakikisha mifumo na njia za kupitisha maji zinafanya kazi kwa kiwango cha kuridhisha ili kuepuka mafuriko ya maji na athari zake kwenye miundombinu pamoja na makazi ya watu.
Kwa upande wa mamlaka za miji, mamlaka za miji na majiji pia zinashauriwa kuchukua hatua stahiki taifa letu.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.
Asante Kisa Mwaipiana. Bado tunasalia jijini Dar es Salaam, tunaangalia sakata la Dr. Wilbrod Slaa ambapo tunaambiwa kwamba mfanyabiashara maarufu Rostam Aziz ametoa taarifa kujibu madai yaliyotolewa na aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Dr. Wilbrod Slaa, ambaye katika mkutano wake juzi na waandishi wa habari alidai kupata vitisho dhidi ya maisha yake kutoka kwa Bwana Rostam Aziz wakati alipotoa orodha ya watuhumiwa wa ufisadi Mwembe Yanga. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, Bwana Rostam Aziz amekanusha tuhuma hizo, ambapo amedai kuwa zinadhihirisha wazi hulka aliyodai kuwa ni ya upotoshaji ambao umekuwa ukifanywa mara nyingi na Dr. Slaa, na kuongeza kuwa kama kweli angalikuwa ametoa vitisho hivyo, inashangaza kwa nini mlalamikaji hakufikisha taarifa hizo kwenye mamlaka husika. Bwana Rostam amemtaka Dr. Slaa kujitokeza hadharani na kutoa ushahidi wake dhidi yake kuhusiana na tuhuma hizo na kutaka wananchi wapuuze alichokiita uzushi. Aidha, katika taarifa yake Bwana Rostam amekanusha kauli ya Dr. Slaa kwamba anaisaidia Chadema, ambapo pia amemtaka Dr. Slaa kutoa ushahidi kuhusiana na suala hilo, huku akikumbusha kwamba mnamo mwaka 2010 Dr. Slaa alimtuhumu kwamba akiwa yeye, Rais Jakaya Kikwete na Edward Lowassa walikutana katika hoteli ya La Cairo Mwanza kupanga njama kumwibia kura zake za uraisi, madai ambayo hayakuwa na ukweli, Kwani aliweza kuthibitisha kuwa wakati huo alikuwa nchini Afrika Kusini, huku Rais Kikwete akiwa mkoani Lindi na Bwana Lowassa akiwa Arusha. Bwana Rostam amehitimisha taarifa yake kwa kumtaka Dr. Slaa kama mtu aliyekula kiapo cha upadri kuwa mtumishi wa Mungu kuepuka taarifa alizodai kuwa za upotoshaji zisizo na ukweli. Balozi wa Denmark nchini Ane Jensen amewataka Watanzania kutumia vyema haki yao ya kidemokrasia na kuchagua viongozi wanaoamini wataweza kuwaletea maendeleo ya kweli. Akizindua mradi wa CEMOT jijini Dar es Salaam, ambao ni ushirikiano wa asasi mbili za kiraia zilizojikita katika uangalizi wa uchaguzi, TACCEO na TEMCO, balozi huyo amesema ana matumaini makubwa kuwa mradi huo utatekeleza majukumu yake kwa malengo yaliyokusudiwa. Balozi Jensen amesisitiza kuwa uchaguzi huru na wa haki ni moja ya nguzo kuu za demokrasia, ambapo amebainisha kwamba jumuiya ya kimataifa inatarajia uchaguzi mkuu wa mwaka huu nchini Tanzania utakuwa wa amani katika hatua zake zote mpaka matokeo yatakapotangazwa.
I wish you good luck. Office space is here. Looks good. From Canada and Denmark, I'm sure we want to see this happen in a good way and wish you the best.
Naye mwenyekiti mwenza wa CEMOT Martina Kabisama amesema watafuatilia uchaguzi huo kwa njia ya TEHAMA, ambapo amesema watakuwa na waangalizi takribani 10,000 nchini kote, ambapo watarejesha mrejesho kwa taarifa zote zitakazohusu ikiwamo vyombo vya usalama, Tume ya Taifa ya Uchaguzi PCCB, kwa taarifa watakazopatiwa kuhusiana na mambo yatakavyokuwa katika maeneo mbalimbali wakati na baada ya uchaguzi.
Kutakuwa na kodi ambayo watu watakuwa wanaitumia kutuletea taarifa, kuleta taarifa kwenye hii Election Observation Center. Hiyo taarifa ikija, kutakuwa na wataalamu. Kama kitu kinahusiana na mambo ya jinsia, basi tutakuwa na mtu ambaye anafanya, wazungu wanasema analysis ya gender issues.
Hiki ndio kitakuwa kituo chenu cha kupata habari za uchaguzi kama wananchi wanavyoona unavyoendelea.
Tunaangalia bado kwenye eneo la siasa ambako tunaambiwa wakulima wadogo katika wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma wamemtaka mgombea mwenza wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan kutatua mgogoro wa ardhi ya wakulima wa Kongwa na wafugaji wa Kiteto ili kumaliza umwagaji damu unaoendelea kutokana na sakata la kugombania ardhi.
Pamoja na kilio cha wananchi hawa, bado hawakati tamaa ya kukipenda chama chao, ambapo pia Samia anakaribishwa kwa ngoma maarufu ya Muheme Kongwa mkoani Dodoma. Baada ya burudani hiyo ndipo mwakilishi wa wananchi wao, mbunge wa Kongwa anayetetea nafasi yake ya ubunge John Ndugai, ambaye alipata nafasi ya kuzungumza katika mkutano wa hadhara wa kampeni za mgombea mwenza wa CCM, amesema mgogoro huo umeshapoteza uhai wa watu wengi, hali inayopunguza nguvu kazi ya taifa. Hivyo CCM ikiingia tena madarakani isifanye mzaha katika swala hilo. Ndugai amesema kuwa bado hali ni tete katika jimbo lake kutokana na migogoro hiyo ya wakulima na wafugaji. Hivyo ni vyema serikali ya awamu ya tano itakapoingia madarakani itatue matatizo hayo ya wakulima na wafugaji ambao wamekuwa wakiuana kutokana na kugombea mipaka.
Tunalima ndani ya wilaya ya Kongwa na tunalima ndani ya wilaya ya Kiteto kwa sababu ni majirani zetu. Pamekuwa na matatizo ya mauaji kwenye wilaya ya Kiteto. Tunashukuru serikali imefanyia kazi. Tunachoomba serikali ya awamu ya tano ni amani Kiteto.
Baada ya kilio hicho, mgombea mwenza akasimama na kuelezea wananchi jinsi atakavyokabiliana na mgogoro huo, kwanza akiwapa pole wananchi waliokumbwa na majanga hayo.
Na tatizo la mpaka baina yenu na Kongwa, lakini nasema vipi, Watanzania wote ni wamoja. Mpaka usitufarakanishe, usifanye tugombane, usifanye tununiane baina ya kata na kata au jimbo na jimbo. Tutachukua hatua Za kupima mipaka ya vijiji, kata na maeneo yote, ili mipaka ijulikane na tuondoshe zile sutafahamu ambazo zipo. Kwa hiyo mkituweka madarakani, tunakuahidini tutalimaliza.
Kutoka Kongwa mkoani Dodoma, mimi ni Saidi Makala, Channel 10.
Jijini Dar es Salaam, waandishi wa habari nchini wametakiwa kuchukua tahadhari wakati wa kufanya kazi zao, hususan katika kipindi hiki cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Akizungumza katika kongamano la kumbukumbu ya kifo cha aliyekuwa mwandishi wa habari wa kituo cha television cha Channel 10 David Mwangosi aliyefariki akiwa kazini, Rais wa Umoja wa Vilabu vya Waandishi wa Habari nchini Kenneth Simbaya amesema waandishi wa habari ni nguzo muhimu, hivyo vyombo vya dola vinapaswa kujitathmini na kuhakikisha kwa uhuru wa kupata habari unaheshimiwa kwa mamlaka zote. Bwana Simbaya amesema katika kukumbuka siku hiyo muhimu ya kumbukumbu ya kifo cha David Mwangosi, ni muhimu kujitathmini wakati huu katika kuripoti kazi za uchaguzi mkuu, hasa katika kutoonyesha ushabiki wowote wa vyama. Aidha, Bwana Simbaya amesema katika hali ya kusikitisha, watu ambao hawakutajwa walivamia katika nyumba anayoishi mke wa marehemu Mwangosi na kumuondoa katika eneo hilo.
Wowote wa vyama.
Kumbuke mwenzetu Daudi Mwangosi, kama nilivyosema, alipoteza maisha akiwa anatekeleza wajibu wake ambao jamii ilikuwa inamtarajia aitekeleze, lakini kwa sababu moja ama nyingine ambayo sisi bado hatujaifahamu, ama kwa maslahi ya kundi fulani ama jamii fulani ambayo bado hatujayafahamu, mwenzetu aliuawa. Tunachojua hakujiua, tunajua aliuawa.
Maisha yako mwandishi wa habari. Kwa hivyo wakati tunafanya kazi kwenye mazingira ya aina yoyote, tuangalie kwanza umuhimu wa maisha yetu. Tuna haki ya kuishi. Na pengine niseme, sisemi kwa sababu ya Mwangosi, nasema kwa sababu ya uzoefu na historia katika nchi nyingine.
Kifo cha Daudi Mwangosi, mwandishi kama sisi, ambaye katika historia ya Tanzania ndio mwandishi wa kwanza kuuawa na jeshi la polisi, tena akiwa anafanya kazi yake ya uandishi. Kwa hiyo tumekutana hapa ili kumkumbuka, na katika kumkumbuka mbele yetu tuna mambo makubwa yafuatayo. Jambo la kwanza, tunafanya nini kuhakikisha waandishi wa Tanzania hawapati shida?
Marehemu.
Naam, huo ndio mwisho wa habari za kitaifa, lakini kabla sijahitimisha habari za kitaifa, mtazamaji wa Channel 10, hususan mwandishi wa habari mwenzangu, popote pale unapoangalia Channel 10, kumbuka kwamba hakuna kazi ya uandishi ambayo ina thamani kuliko maisha yako. Maisha yako kwanza, kazi baadaye. Baada ya mapumziko mafupi, nitarejea kwa ajili ya habari za michezo.